Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Lakini waulize nyinyi watu wa Nyamarambe, mkipima sisi, mimi nikisimama hapa, Osoro ndio huyu, Simba ndio huyu. Kwa wale watu wa matusi, iko watu saizi yetu hapo? Mkipima, iko watu saizi yetu hapo? Si wale watu wako chini sana? Ati watu maono hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda. Ala, kumbe mnawajua wale watu wa matusi, mnawajua wale watu wa matusi na ukabila, ati mpango, ati sera, ati ajenda, ati maono, hata akili. Asalala. Wale watu wako na shida mingi bana. Wale watu ni mafala, wako chini sana. Ukiona mtu anakuja hapa na matusi, si ndio? Ukiona mtu ni hapa anakuja na matusi ni kwa sababu ajenda hana, mpango hana, ni mtu bure. Sawa? Wacha nipatie ndugu yangu Simba Paul Arati waeleze. Duniani hii iko na matatizo mengi. Tulikuwa na shida kubwa pale nyuma, mambo ya mafuta ilikuwa inatusumbua, lakini Mungu akatujalia tukawa na mpango wa G2G ambayo iliokoa taifa letu la Kenya. Wakati wengine walikuwa wanahangaika, Kenya hii tulikuwa tumejipanga. Hata nchi zingine walikuja kutuuliza ni vipi nyinyi Kenya mumefanya. Hata saa hizi tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle East. Tumekuwa na matatizo ya vita kule, mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya tutafanya juu na chini. Nchi zingine nikiongea na nyinyi hawana mafuta hata katika pumps zao. Hapa Kenya tuko na mafuta ya kutosha, ya kwanza. Ya pili, tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy, ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. And we are going as a nation to make sure that we cushion the people of Kenya from high prices of fuel. The G2G arrangement has made Kenya a very competitive fuel destination. You cannot compare our fuel with our region or other countries. There are countries who do not have fuel in their countries. In Kenya, we have enough fuel. We have used 6.5 billion to subsidize so that we can moderate the price of fuel in Kenya. We have also reduced VAT so that we make sure that Kenyans do not bear the brunt of excessive fuel prices. And we are going to monitor the situation to make sure that we cushion ourselves as our country, cushion our economy, cushion our transport sector, so that Kenya can continue to be a competitive country.